Wanangu ni aje, mshtue mwenzako, mwenzako pia mshtue mwenzake, alafu mje kundi moja ili muangalie kitu gani ambacho kinaenda ku happen. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba aka Fadri. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatufikia. Leo nipo na Ice Boy Tupac wa Bongo. Tunaenda kupiga naye mastori mengi mengi, kede kede. Usikae mbali bro.
Ni msiba mkubwa sana, sio kidogo. Nikianza kumwongelea Boss Ruge kwanza. Ujue Boss Ruge alikuwa ni anahusika pia na sanaa yangu, ashawahi kunisaidia na mchango yani kwenye muziki wangu. Though kafa kipindi ambacho bado tulikuwa tunamhitaji, bado kuna vitu bado alikuwa inahitajika atusaidie, hasa mimi binafsi, lakini mwanzo ashawahi kunisaidia sana. Mimi nilikuwa msanii wa Barnaba, ikumbukwe hiyo. So kipindi niko kwa Barnaba ilikuwa siwezi kutoa nyimbo audio au video bila kumpelekea bosi. Kuna utaratibu huo. Bosi alikuwa na sikio fulani ambalo ukimpelekea nyimbo anaweza kuwa hii kali, lakini hichi kipande hichi kitoe, au sehemu hii beat badilisheni, au pigeni vitu hivi. Kwa hiyo ile ilikuwa inatusaidia kidogo hata kwenye mziki kupata quality ya nyimbo nzuri. Umenisoma? Pia mimi kuna kipindi wakati nishatoa nyimbo yangu ya kwanza na Baraka the Prince, ilikuwa imefanya vizuri mikoani, nikamfuata bosi kwa sababu niliona wasanii kibao wanamfuata.
Okay.
Nikamfuata nikamwambia bosi, mimi na nyimbo yangu bwana, katika pita pita zangu watu wananiambia imeenda mkoani huko imefika, kwa nipe nikapime upepo basi nione huu muziki vipi na uweza au niendelee na mambo yangu mengine.
Mm.
Bosi akaniambia yani wewe kwenye muziki lazima ufanikiwe kwa sababu kuna kitu naona kwako, kwa cha kufanya njoo twende mikoani.
Okay. Okay.
Nikazunguka Fiesta mikoa 9, imagine. Ananipa per diem ile hela ya kula na sehemu ya kulala.
Okay.
Ananipa, anilipi hela, lakini ananipa ile nipime mimi uwezo wangu. Nisha perform Dodoma, Mwanza, mikoa yote Tanzania yani.
Okay.
Umenisoma?
Okay.
So ile watu wengine waliokuwa nimefanya kazi niliwaomba before, wakanikatalia, wakaniambia you don't deserve it man, just work hard, kuwa na stock ya nyimbo nyingi.
Okay.
Kwa ukiwa na stock ya nyimbo nyingi ndo tunaweza tukakupa hata show, hata watu kidogo wanaweza wakakuamini. Lakini boss aliniamini, imagine mimi na nyimbo moja.
Okay.
Umenisoma? Na nyimbo moja tu akaniamini, nikaenda mikoani.
Yeah.
Kweli nimefanya show mikoa miwili mitatu. Tumeenda Kahama, yani kitu sije kukisahau. Tumeenda Kahama, boss akaniambia Ice Boy mnampanga mapema, alikuwa ananiita Iceman. Iceman mnampanga mapema bwana, Tupac hawezi akapangwa muda huo, anafanya show kali kuliko watu tunaowalipa. Nakumbuka nilikuwa na bonge la nyau 2016. Akaambia au mpangeni muda mzuri, tusogezeni hata saa 6 hivi, kipindi ambacho uwanja ushajaa, sababu bezi anayo huyu, nyimbo yake imefanya vizuri, afu yeye mwenyewe ni performer mzuri. Kwa bosi akanipa mashavu, akanisogeza kidogo mbele. Sije kusahau kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naona naona huyu jamaa ana moyo wa aina gani, ananipa mashavu ya aina hii, wakati kuna wasanii wako dawa wamebaki, yani wapo tu maskani, hajawapa mashavu hayo na wana nyimbo nyingi, mimi ananipa mashavu. Leo nikarudi da, show zilivyokuja kuishaga, nikawa na namba yake, nikawa namtumia kila nyimbo yangu naotaka kutoa.
Okay.
Ananiambia njoo THT saa 10. Kweli ukienda unakutana naye, unakuta yuko na watu yani wa kawaida, yani wasanii, yani ma underground wadogo dogo, anawashauri, anawaokota, wengine anawafundisha, wengine anawaambia wewe unaimba nini hip hop, achana nayo, imba muziki fulani utatoboa. Kweli wanaimba, wanasogea, umenisoma. Kwa alikuwa na jicho la tofauti kwenye sanaa yetu. Hiyo jicho siwezi, yani sidhani kama kuna mtu anaweza akawa nalo. Nyimbo yangu ya binadamu niliimba na Nandy, yeye ndo aliipitisha kwamba hii kali, na video nimempelekea akapitisha, akapiga simu ofisini, bwana hii nyimbo yani sasa hivi ianze kwenda hewani.
Okay. Mm.
Umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo yani though mimi binafsi amenisaidia sana, sio kidogo. Pengo wake ni kubwa, tuna muda mrefu sana wa kupata watu wenye moyo kama yeye ili sanaa iende. Yani sio kinyonge, yani sio, yani hatuwezi kupata mtu ambaye anaweza kaa anajitolea muda wake wote kuhangaikia muziki, maisha yetu sisi wana sanaa, wana habari.
Okay.
Sasa kama wana habari ndo da, alikuwa anawapa mashavu sana kupita maelezo.
Mm. Yeah.
Kibonde naye alikuwa anatupa mashavu hivyo, yani umenisoma. Kwa Clouds wametuumiza yani sio kidogo yani.
Okay.
Yeah.
Combination yako na Barnaba alianzia mwaka gani?
Barnaba ameanza kufanya naye kazi 2015 na 2016.
Okay. 2016.
Ndo mwaka mmoja nimekaa naye. Yankila nilikaa naye miaka mitatu kitu kama.
Okay.
Yankila tulikuwa tunafanya kazi kishikaji, Barnaba nilikuwa lebo High Table Sound Studio kwake.
Okay.
For 1 year, only 1 year nikachimba.
Lakini Ice Boy umekuwa ni mtu ambaye unaachia ngoma alafu unasizi kwanza, unapima upepo unaendaje, alafu unakuja unaachia nyingine. Hii inatokana na sababu ni nini?
Mara ya kwanza nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu kuvimudu vitu vyote viwili.
Alafu pia nilikuwa sina management ile kwamba eti mtu anaweka, unajua muziki unahitaji investment. Ukiwa unafanya muziki juu juu, ukiona wasanii wanatoa toa nyimbo ovyo, alafu nyimbo zina video hazina quality, zina nini, wanakuwa hawana maisha kwenye muziki. So mimi huwa napenda sana life, long life, yani nyimbo yangu ya mwaka jana ukisikiza leo uipende bado. Iwe na video yenye quality, ina maadhi mazuri ambayo mtu yoyote anaweza kusikiliza muda wowote. Kwa hiyo ndio maana unaona hata nyimbo za muda mrefu bado mpaka leo nyimbo zangu zinapendwa. Hiyo imenisababishia nichelewe sana hata kupata nafasi kubwa kwenye muziki, kuchelewa kutoa nyimbo. Lakini toka sasa hivi na management na nasimamiwa na Deraika Music, wanaishi Switzerland. Kwa sasa hivi huwezi kukuta delaying, yani ya kuchelewa kutoa nyimbo. Huu mwaka tu kunaanza sasa hivi nimetoa nyimbo mbili tayari. Wiki inaanza na kuja mbele natoa nyimbo yangu mpya na Christian Bella na nyimbo na TID zote tayari zina video nazitoa wiki zinazokuja, na nyimbo na Lava Lava bado hajaingiza sauti naye anaingiza. Yani na collab nyingi ukijaribu kuona sasa hivi niko nafanya kazi sababu niko free na management na watu wanaweka hela kwenye muziki wangu fresh.
Kwa hiyo mara unasema kwamba ulikuwa shule kidogo na kubana, ulikuwa unasomea wapi?
Mimi msomi mzee. Nilikuwa nasoma IT, nilikuwa namalizia degree ya IT. Ya nimesoma EFM pale, nikaenda nimemaliza pale degree ya IT. Kwa na vyeti vyangu sasa hivi viko ndani vimechill, nafanya muziki. Yeah.
Wewe ulikuwa na ushikaji na Young Killer. Mliendaenda lakini ukatana kuna quarrels fulani hivi zikatokea, lakini mkaja mkawekana sawa. Sijajua kama kuna track ambayo itakuja kati ya wewe Ice Boy pamoja na Young Killer.
Kila ni mshikaji wangu damu damu ndugu kabisa, kwa sababu tushafanya vitu vingi yani. Yaani tumefanya vingi yani, nahisi hata dhambi tunafanana. Kwa kuhusu kazi zipo yani ambazo mimi na yeye tumefanya na tutakuja kutoa tu, kwa sababu ile muziki bwana ulivyo, sisi wenyewe waga tunaangalia kila mtu na base yake kwamba muda huu ni muda fulani wa kutoa nyimbo na kila muda huu wa kutoa nyimbo. Kuna vitu ambavyo mashabiki unaona bado wanahitaji. Talent ni vile unasikiza moyo wa kuwa surprise watu kitu gani kinahitajika kwa muda huu. So ikifika muda wa kutoa nyimbo na Young Killer tutaitoa.
Na wakati mmetofautiana mkaja mtu anataka ajue kwamba nini ambacho kiliwatofautisha, alafu na kuna mtu ambaye aliwakutanisha ili mrudiane ili harakati ziendelee au ilikuwaje?
Unajua sisi ni binadamu tunaishi, kuna muda tunakosea. Roho Mtakatifu atukumbusha kwamba da hapa mmefeli hapa. Umenisoma kwa hapa sio vizuri, inabidi mrekebishe. Kwa hiyo nilikosana naye kama mwaka hivi, tukawa tunaonana mabatani buyu, tunaonana wapi buyu, wapi buyu, lakini mwisho wa siku unajua tunakuwa, umri unaenda, majukumu yanaongezeka, afu unazidi kuona ni maisha jinsi yanavyoenda, watu wanakufa, umenisoma. Kwa nini iwe hivyo yani tukosane muda wote? Kwa tukakaa chini sisi wenyewe kiutu uzima yani. Simu ziliita, tukaonana, tukajenga, tukaendelea na maisha mpaka sasa hivi tunapatana. Nimeondoka nyama cha maskani kwangu, anakuja kwake naenda studio na rekodi yupo na yeye akiwa na rekodi nipo. Kwa mwisho wa siku tushakuwa ndugu, tunasaidiana. Ni mdogo wangu ndio, nimemzidi vitu vingi, hadi dhambi nimemzidi.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie Wasafi Festival.
Yeah.
Nani aliyekupigia simu?
Wasa Festival ni manager Momo.
Ricardo.
Yeah, Ricardo Momo. Unajua ilikuwa Wasafi wakati zinaanza walikuwa wanapanga kabisa zote, yani kwamba mkoa huu na huu atakuwepo huu na huu na huu na huu. So Momo akanambia, wewe mwanangu, ya Iringa Morogoro upo.
Okay.
Unanisoma? Yeah, I was like damn, why me?
Okay. Okay.
Lakini nikasema labda ndo muda wangu na mimi sasa hivi wa kupiga hela.
Okay.
Umenisoma? So ya Mtwara nikaenda. Nilienda na Msodoki ya Mtwara.
Sodoki.
Ya Mtwara nilikuwa siko katika listi. Ila Iringa, Morogoro, Zanzibar zote walikuwa wamenitia kwenye listi na bunda wangu nilivuta, waliniamini wakanipa mashavu. Shout out kwa Diamond Platnumz, anaangalia waoni tunavyohangaika, tunavyo struggle, anatupa mashavu.
Sure.
Ya hivyo. Afu shout out kwa Wasafi nao ujue wanaangalia jicho kubwa, kwa sababu ujue huwezi kumjaji mtu kwa kuangalia hivi tu. Sisi tuna fan base kubwa sana mtaani, ukienda nyimbo zetu zinapendwa na watu, zinabadilisha maisha ya watu. Leo wakitupa show kama vile ukiingia YouTube ukaangalia show yangu ya Iringa, kuna watu kidogo wazimie mzee.
Okay.
Yeah, sio kitu kidogo yani.
Okay.
Kuingia kwako wewe katika ile show za Wasafi ndo ikakupa tiketi ya kufanya ngoma na Harmonize na Lava Lava.
Ah, no. Unajua mimi msanii na moyo yangu yanapendwa na watu wengi, wao wenyewe wanajua, wasanii wengi wanajua kwa ninavyoenda kumwomba mtu collab, yeye mwenyewe anaona impact ya Ice Boy, nafanya naye nyimbo itaenda. Unajua sisi tukiomba collab wasanii unaangalia Naimba na Chidi Benz, vipi nyimbo inaenda wapi?
Okay.
Kwa ukiangalia impact yake ilivyo kubwa, unaona kabisa huyu ana base na mimi na base. Collaboration ni kubadilishana mashabiki, ni kujitahidi kufikisha ujumbe kwa mashabiki wake wanipende mimi na mashabiki wangu mimi wampende yeye. Kuna watu hawampendi Diamond wananipenda mimi, na kuna watu hawanipendi mimi wanampenda.
Okay.
Kwa hiyo tukifanya track moja ina combine mashabiki wale ambao, kwa ndio maana collaboration. Ndio maana hata mtu kama tuchukulie mfano mtu kama Harmonize anafanya collaboration na watu wa Nigeria. Sio kwamba eti anafanya na Nigeria ili akutishe wewe, anafanya na Nigeria apate base Nigeria, na yule Nigeria anakubali kufanya collab apate base Tanzania. Kwa mashabiki wa Tanzania wasikie ladha ule mwamba, wamkubali na wao wanamfuatilia, na mashabiki wa Nigeria wasikie ladha ya Harmonize, wao wanamfuatilia na wanamkubali hivyo yani. Kwa ndio maana ya collaboration. Kwa tunahangaika kutafuta collab za watu wengi tofauti tofauti, tubadilishane mashabiki, tukue.
Okay. Okay.
Yeah.
Ice Boy una drip sana kwenye Unyamwezi.
Yeah.
Mtu gani ambaye anamwangalia?
Mimi mwenyewe muone tu.
Okay.
Mimi unajua napenda fashion since wewe. Mimi kabla sijaanza kurap au kuimba nilikuwa nafanya fashion. Mimi nishapita sana kwenye mastage ya fashion show yale.
Okay.
Muda mrefu nimefanya sana modeling. Mimi nimeanza umodo na Kalisa.
Okay.
Yaani mimi modo Kalisa anakuja maskani ana edit cover za movie, anaona mimi naenda kwenye mashindano ya mamodo yale kwenye matangazo. Nishakaa sana mzee.
Okay.
Nikukumbushe 2000 Billboard 2014, 2015 nimefanya tangazo la Vodacom.
Ni mabillboard nini?
Si kama tiki na nilifanya mimi na Diamond Platnumz. Huo Watanzania wote hawakuona, nikafanya mimi Unyamwezi tu, watu wanaona kabisa huyu mwamba ana fit hapa, anajua kuigiza vizuri. Kwa hiyo akaweka kibunda chao pale kama milioni 32 fulani, tukavuta tukapiga tangazo, maisha yanaendelea.
Okay.
Unyamwezi yani wewe huwezi acha ujue.
Yeah.
Mjini wanakuambia ukiwa smart unapata michongo, usipokuwa smart na atakupa mchongo.
Yeah.
Yeah.
Tattoo inamaanisha nini kwenye mwili wako? Unaonyesha.
Life man, unajua tattoo ni memories.
Okay.
Sisi wabongo tunachukulia tattoo kama mtu anataka urembo tu.
Okay.
Lakini kwa mimi binafsi najua maana ya tattoo, kwa sio urembo. Kila ninachokichora mwilini mwangu kina maana, memories.
Okay.
Umenisoma? Kila kinachonitokea kwenye maisha yangu naweza nikahifadhi kumbukumbu kwenye tattoo, kwa sababu dari inaweza ikapotea.
Okay.
Akilini mwangu wewe huwezi ona, afu matukio tunafanya mengi.
Sure.
Lakini kupitia tattoo unaweza nikaa naona kama hivyo, umeona music is life, so you can, unaweza ukaminya ku back, unaweza uka stop, unaweza uka play, una next, unaweza ukaweka, yani music is life everywhere, yani kwa chochote kinachofanyika, iwe msikitini, kanisani, nyumbani, popote mziki upo.
Yeah. Yeah. Okay.
Tukiwa na majonzi, tukiwa na furaha, mziki ndio unatuliwaza, unatupa maisha. Kwa mwisho wa siku mziki ndo maisha. Kwa ndo tattoo kama hii inamaanisha hiyo. Ili wingu kubwa ni wingu ambalo la maisha yanavyoendelea na hizi stars, kwamba kuna wingu kubwa lakini bado hauni tunang'aa, au sio? Hii ya Ice Boy, Imani Chaula, Eston, hii boy as a swag.
Okay.
Hii huku ni outlaw. Outlaw ni kwamba mimi binafsi waga naishigi maisha yangu.
Okay.
Sipendi kupangiwa maisha. Kwa hiyo inabidi leo nidondoke Dodoma, mimi moyo wangu unaniambia dondoka dondoka. Nifanye hivi, simsikilizaji mtu wala sijawahi kuogopa kufanya kitu kwa sababu ya mtu.
Okay.
Yeah, ndio inabidi tuwe hivyo yani.
Yeah. Ushakutana comments watu nakwambia kuwa mchizi unafanana sana na Tupac.
Yeah, ishanitokea big time.
Okay.
Yeah. Yani kama kwa mfano kama kiwa town sehemu kibao nashindwa hata kuvuka yani, sababu watu nikienda watu wazima, unajua Tupac alikuwa anapendwa na watu wengi hadi watu wazima walikuwa, nikiendaga nimekula kodi zangu watu wazima wote wanakuja nini, wengine hata ngoma zangu hawazijui, lakini da mwanangu Mnyamwezi umefanana na Tupac nini, Zanzibar nangoa sana wazungu kibao yani.
Okay.
Lakini mwisho wa siku ni Mungu tu ametuumba hivi. Lakini alafu huwaga naonaga wabongo kama wachukuliagi big deal, kwa sababu juu 2013 Dr. Dre alikuwa anatafuta look zile za watu ambao ilibidi wacheze Straight Out Compton, ile movie ya kuelezea maisha ya zamani, muziki ulivyoanza kina Dr.
Okay.
Dre. Kwa hiyo wanatafuta image ya Dr. Dre, image ya Snoop Dogg, image ya Eazy-E, wale wauni wote wa zamani ambao waliiti vizuri.
Okay.
Kwa kwenye image ya Tupac wakawa watu wengi wa East Africa huko wanatag sana kwenye page ya Dr. Dre, wanatag picha zangu, bwana huyu mwamba huyu ndo akacheza hii scene.
Ningeenda kucheza mngekoma. Sema wabongo walikuwa hawaja appreciate sana kiasi hicho, na kwa sababu tuko mbali, tuko nje, tuko matakoni mwa dunia ujue. Kwa hiyo taarifa zinachelewa kufika na watu wanachelewa kutuona, ila inshallah tutafika siku moja na watu watajua kwamba Ice Boy anafanana na Tupac. Though I'm doing my music, si mwigi Tupac, nafanya maisha yangu hivyo, maisha yanaenda. Kufanana ni vitu vya kawaida tu.
Ngoja nikuje tu Tupac sasa hivi. Nje ya music, ukikutana na mtu mwingine anakuambia mimi nje ya music, muziki ni biashara ndio, lakini na biashara nyingine ambayo naiendesha. Vipi kwako?
Zipo biashara ambazo nahangaika nazo, nahangaika na brand zangu mwenyewe, nahangaika na uza nguo na duka la nguo da fashion umenisoma, na mdogo wangu anaitwa Elifaya, kama ukimwona mitandaoni anavalisha wasanii, anavalisha nini, ile ni duka letu sisi binafsi. Tuna kampuni za juisi nini, umenisoma, vitu kibao yani. Kwa mjini tunajitafuta yani vitu vingi, kwa sababu umeona mwisho wa siku muziki tunaufanya tu, inafika muda tuna retire, inafika muda tunazeeka, inafika muda mashabiki nao wanatuchoka, inabidi tupumzike.
Okay.
Afu muziki wetu bahati mbaya hauna hela nyingi kiasi hicho, kwa hiyo ina maana watu wanaweza kuona Ice Boy staff vibunda hamna.
Okay.
Kama biashara zinaendelea nyingi nyingi, inakuwa rahisi ku accommodate matatizo mengine.
Okay.
Sisi ndio akina baba akina mama wenyewe kwenye familia zetu, kila mtu anatutegemea, tuna wadogo zetu tunasomesha.
Okay.
Kwa tusipochekecha ubongo maisha yanakuwa hayaendi.
Yeah. Okay. Tukimalizia, mipango yako ya kazi sasa hivi iko vipi?
Kazi zipo nyingi kama nilivyokuambia, na kazi nyingi yani, ujue sina kwa sasa hivi sina kazi nyingine yoyote zaidi ya kushinda studio kurekodi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafanya na muda wangu mwingi mimi nautumia studio tu kucollaborate na wasanii, kufanya kazi zangu binafsi, kutengeneza albamu nyingi nyingi, ili siku bongo albamu zikija kuanza kuuza na auni tunakuwa tunapata hela.
Okay. Okay.
Umenisoma? Kwa kazi zipo zinakuja, watu waendelee kukaa tu jirani na vyombo vya habari, jirani na social network, social media, jirani na maredio yao, muda wote tu wanakutana na mawe yanatoka.
Yeah, sure.
Though juzi tu nimetoka kutoa nyimbo inaitwa Kodo ya kuchezeka chezeka, misiba ilivyotokea ikafunika funika, lakini ya nikaachana nao, hata promotion interviews nimeacha, lakini nasubiri wiki ziendende, nitarudi na video nzuri kubwa iliyoshutiwa kwa viwango vizuri, basi wauni wataendelea kuenjoy muziki mzuri.
Okay. Kidogo ika. Okay.
Tudokeze basi hata director ambaye amehusika.
Director ni Travel, although mimi namwamini sana Msafiri kwetu studio ndo ananishutia video zangu nyingi yani. Ile toka na Bele 9 alinishutia yeye nenda, na hii inayofuata atashuti mwenyewe tena.
Okay. Instagram, Facebook na Twitter, social media zinatumia kwa jina gani?
Ice Boy Official 1 everywhere.
Okay. Yeah, sure.
Yeah.
Oya, wanyama tupo nyamani. Nadhani umetizama kila kitu ambacho amekizungumza Ice Boy au vipi? Tupac wa TZ tupo naye hapa. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambapo sisi zinatufikia, na sisi ni jukumu letu kukufikishia wewe ambao unatutizama. Kesho nao ni siku wanangu.